Karibu katika episode ya 15 ya recap yetu. Kama bado hujatazama episode ya 14, basi hakikisha unagusa hicho pop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja. Sasa katika episode ya 14 tulipokuwa tumekomea ni mara baada ya kumshuhudia Mwamba Byongyang akiwa amevamiwa na mdogo wake na bidada Brown. Na tena huku akiwa anasema kwamba ulimwahidi dada yangu kwamba utampenda, lakini sasa hivi umemwachia mfalme. Angalia sasa hivi tunaingizwa matatizoni familia nzima. Lakini Byongyang akamhakikishia bwana mdogo na kusema kwamba ni muhimu kama wakaungana kuhakikisha kwamba wanakwenda kumkomboa dada yake ambaye amejikuta anaanguka katika penzi la mfalme asiyempenda. Na Byongyang akasema kwamba wanatakiwa kuboresha mahusiano makubwa sana kati yao na yule mwanamke mchawi, kwa sababu wote wana lengo moja tu la kuhakikisha kwamba wanamtawanya mfalme katika cheo chake. Sasa siku ya leo kuna kituko kimeendelea katika ufalme, kwani bidada Brown alikuwa amealika mawaziri kama wote na walikuwa wakijipatia kinywaji. Sasa wakati wanakunywa wakaja kugundua hichi kinywaji kilikuwa kina ladha mbaya sana, kwani waini ndio ambayo ilikuwa imetumika kupikia kile chakula. Alafu mwanamama akasema kitu fulani hivi kwamba yeyote atakayevunja sheria ya kuhakikisha kwamba anakunywa kunywa pombe bila mpangilio, hata nyie mawaziri mtawajibishwa kwa mujibu wa sheria. Tunataka tutumie pesa yetu katika vitu vyenye manufaa zaidi kuliko kutumia katika vitu ambavyo vinapoteza pesa yetu na inakuwa haina maana. Kwa kweli Byongyang alipata hizo taarifa za kwamba bidada Brown amekuwa ni hatari sana, kwani siku hizi anawaonya mpaka mawaziri. Ikabidi Byongyang aweze kumtembelea bidada Brown na kumwambia kwamba ina maana sasa hivi umeshaamua kumpenda mazima huyo mfalme, lakini bidada akaondoka zake, hakutaka hata kumshika huyu jamaa mkono wake. Na wakati Byongyang anaendelea kuyafanya hayo yote, yule mtu ambaye alikuwa na kovu katika eneo lake la sura aliweza kuyashuhudia haya mazungumzo, akawa amepata pointi ya msingi. Na ukumbuke kwamba huyu mtu ni mfanyakazi wa baba yake ambaye ni yule waziri mkuu. Sasa hapa atapata jambo la kuweza kumweleza waziri mkuu kwamba mission ya kumuua bidada Brown ilifeli kwa sababu mtoto wako anampenda huyo Brown. Hasa kama unavyojua, siku hizi mbili tatu kansela alikuwa amejiuzuru nafasi yake, lakini bidada alikwenda kumtembelea akiwa ameshika upanga. Kansela akashtuka kidogo akasema, binti, umekuja kufanya nini kwangu? Lakini Brown akawa amemrushia upanga na kumwambia kuwa naomba uchomoe. Kansela alipochomoa ule upanga akagundua ni kakipisi kidogo tu kakisu. Alafu akamwambia, unaweza ukahisi kwamba una mizizi katika hii dunia, kumbe mizizi yako ni mifupi sana na haina uimara wa kuweza kuhimili zoruba. Baada ya kuongea hayo maneno akaondoka zake, kwa sababu hawa wote ndo watuhumiwa wa mfalme, hawa ndo walikuwa wanafanya ufisadi sana tu. Na huku upande wa mfalme hisia zake kwa bidada Wajun zimeanza kupotea sana, kitu ambacho kinamkela sana Wajun. Sasa nyakati za usiku tena, bidada Brown akiwa amemfuata mfalme akasema kwamba nataka nikupigie story kuhusu maisha ya baadaye, kwa sababu amegundua kwamba mfalme ni ngumu kumwamini kwamba yeye amesafiri kwenye muda, yani ametoka miaka ya mbele amerudi miaka ya nyuma. Na wakati wanaendelea kuzipiga hizi story, yule mwamba mwenye kovu, mfanyakazi wa karibu kabisa wa waziri mkuu, alikuwa akiwachungulia, lakini mgeni mwingine akajitokeza nyakati hizo hizo za usiku, alikuwa ni bidada wa Jane. Licha ya kusimamishwa kwamba asiingie, lakini bado alifosi kuingia. Kitendo cha kumkuta mfalme pamoja na bidada wakiwa wamelala katika meza, manake walikuwa wamepiga stori vya kutosha tu. Hii kitu inamkelaga sana. Na bidada Brown aligundua kabisa kwamba varangati ambalo amelianzisha na mioyo ya watu wameichefua chefua, lazima mapigano yataweza kaanza muda wote ule. Sasa akaanza kuwafundisha walinzi wa mfalme namna gani ya kufanya mazoezi ya kisasa. Sasa bidada wa Jane, si unajua kwamba udogoni inaaminika kwamba yeye ndo alikuwa amemsaidia mfalme katika kile kisima kumtoa, kwa sababu mfalme alivyotokea kwenye kisima aliweza kumkuta Wajin. Sasa Wajin amekuja leo kueleza ukweli kwamba sio yeye aliyekuwa amemsaidia kutokea kwenye kisima kipindi kile. Anajua kwamba mfalme anampenda kwa sababu anadhania kwamba yeye ndo alikuwa amemsaidia, lakini ukweli ni kwamba hakuwa amemsaidia bali ni bidada Brown. Lakini jambo la kushangaza, mfalme akasema hisia zangu kwako bado hazijabadilika, hata kama ulikuwa hujanisaidia bado mimi nakupenda eti. Basi Wajini akasema nimepata kitu ambacho kinaweza kikatumika kuweza kumuondoa bidada Brown. Kama kweli unanipenda basi nataka tukitumie hicho kitu tumuondoe. Bana mfalme aliposikia kwamba bidada aweze kuuliwa, akaanza kupata mashaka eti. Huku nje watu wanazidi kukamatwa, mafisadi wanakamatwa hadharani na moja kwa moja wanapelekwa magerezani kwa sababu hiyo ndo agizo la mfalme. Hasa yule mwanamke mchawi alishangaa sana, akasema huyu mfalme anajifanya yeye ni nani wa kuanza kukamata kamata mafisadi. Akamwita Byongyang na kumwambia kwamba fanya mpango wote wa kuhakikisha kwamba mfalme anastopisha hizo misheni zake. Hasa bidada Brown nyakati za mchana anashinda katika majiko kuandaa vyakula, lakini nyakati za usiku anaendesha mazoezi mazito kwa walinzi wa mfalme, kwa sababu anajua mpaka dakika hii kuna maadui wapya ambao wataibuka na silaha za moto. Hasa kadri bidada anavyozidi kuendesha mafunzo katikati ya walinzi wa mfalme, ndivyo ambavyo mahusiano yake makubwa yakazidi kuwa bora zaidi kati yake pia na mfalme. Kwa hiyo mfalme akajikuta anampenda sana bidada Brown. Hasa bwana we, kila siku zinavyoenda bidada anapata mabadiliko fulani katika mwili wake na haelewi haya mabadiliko yanasababishwa na nini. Mwisho wa siku si akaja bana yule mwamba ambaye ni daktari wa ufalme na kudhibitisha kwamba bidada ni mjamzito.
Watu walifurahi sana katika ufalme, walishangilia sana, lakini ajabu ni kwamba bidada Brown alibaki ametoa macho, haamini kabisa. Kumbe siku ile mfalme aliichapa. He! Akasema tokeni nje wajinga wakubwa nyie. Akaanza kuwafukuza mpaka mfalme mwenyewe. Mfalme anasema si mnajua tena mambo ya wamama wajawazito bana, tuvumilie. Sasa bwana we, huku bidada wa John amezipata taarifa ya kwamba bidada ni mjamzito. Kwanza akamfuata yule mwanamke mganga, akasema kuna faida gani ya mwanamke mchawi kuwepo katika hii himaya? Kwa sababu ni utopolo tu unaoendelea mpaka mtu anapata ujauzito. Umefanya kazi gani wewe? Na hizi habari zilimshangaza sana sana sana. Alafu mbaya zaidi, Mwamba Brian alipoweza kupata taarifa kwamba eti bidada ni mjamzito, mwanamke ambaye anampenda kinoma amepata ujauzito. Lakini baba yake na bidada Brown alifurahi sana kugundua kwamba mtoto wake ni mjamzito. Ah, jamani we, sasa tunapata mjukuu wa kifalme. Sasa mzee ana uhakika wa 100% wa kusamehewa makosa yake, kwa sababu uwezo kumfanyia hivyo baba mkwe wako ambaye umezaa naye na mtoto. Hasa katika wakati huu ambao bidada Brown amepata ujauzito, basi mfalme alikuwa na mawazo sana, ikabidi aweze kuita mshauri, lakini katika kosa alilokuwa amelifanya ni kuhitaji mshauri. Huku ndani bidada Brown mawazo kama yote anawaza tu, inakuwezekanaje? Yani inawezekanaje hii kitu mimi nikapata ujauzito jamani? Basi wale wamama wasiompenda akiwemo yule mshirikina akaja na kusema kwamba hongera sana sana Brown, kwa sababu utakwenda kuitwa mama sasa hivi, ila kuna dawa ambazo nakuletea utakuwa unakunywa kila siku. Ila bidada aligundua tu kabisa kwamba hizo dawa ni za kutoa ujauzito, wajinga hawaniwezi raundi hii. Akasema sawa. Hapo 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 akaanza kutapika. Hey, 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 watu wanabaki wanashangaa, nini tena jamani? Eti oh, nilipoona nikawa nahisi kichefuchefu, nimnisamee tu. Sasa huku upande wa pili katika chumba cha bidada Wajon leo alikuwa ametembelewa na mlinzi wa kifalme. Sasa bidada akajua kwamba hapa vita mpya ndio imekwisha kuanza, lakini bidada akasema mimi sina mpango wa kupigana vita na nyie. Bidada sasa Brown ameanza kupewa restriction ya nini afanye, kipi asifanye, yani analindwa vibaya mno na walinzi wake wakawa wameongezeka, na kila siku mfalme alikuwa akimtembelea bidada kumjulia hali, na akamchukua bidada Brown akampeleka katika maeneo fulani hivi ya milima, akaanza kuulizwa hivi hapa tuko wapi? Lakini mfalme akasema hili ni eneo ambalo ukikaa lazima akili yako itulie. Sasa bidada akawa amepata wazo, kwa kuwa mtoto wake atakaye kuja kuzaliwa atakuja kuwa mfalme, basi akawa anaandika diary namna gani mtoto wake aje kuiongoza nchi ili kuja kuisababisha nchi yake ije kuwa kuna mafanikio makubwa, kwa sababu yeye ametokea katika miaka ya mbele, anaelewa kila kitu kilivyo. Bali bwana zikatembea zikatembea, mwisho wa siku zikamfikia waziri mkuu kwamba bidada Brown ni mjamzito. Aise, ilikuwa ni kama vile kuchomwa sindano ya ganzi, unapigwa hata usikii maumivu. Hasa kesho yake kikundi cha watu wasiojulikana wakavamia tu katika maeneo ambayo kuna wanajeshi, wakavamia huko na wakawapiga watu wakawateka, afu haikueleweka sababu ni nini hasa. Sasa Byongang alipopata hizo taarifa alishangaa kama ambavyo mfalme naye anavyoshangaa wakati huu, ila mfalme akaandaa mbinu sahihi kabisa za kuhakikisha kwamba anamlinda mtoto wake vizuri, haturuhusu kabisa bidada Brown aweze kuguswa. Na mbaya zaidi ni kwamba kuna uvumi umeanza kutapakaa katika ufalme kwamba mahusiano kati ya mfalme pamoja na bidada ni feki, yani hayana ukweli wowote, kwani hakuna kinachoendelea bali wanazuga. Sasa ili kuwaaminisha watu kwamba bana hawa ni wapenzi, wakaanza kujikuta kila wakati wanashikana shikana wanashikana shikana maeneo haya ya ufalme, kitu ambacho kikaanza kuwaaminisha watu kwamba hapa mahusiano feki hayapo kabisa, ni mahusiano ya kweli. Lakini bidada Wajen alikuwa ameelewa wazi kwamba hata hizo taarifa za uongo ambazo zinasema mahusiano kati ya mfalme pamoja na bidada Brown ni feki zitakuwa zimetokea wapi. Akamfuata malkia yule ambaye anafanya mambo ya kichawi sana, akaanza kusema kwa nini umesambaza habari za kwamba mahusiano kati ya mfalme na bidada Brown ni feki? Na Wajin akasema wazi kwamba haijalishi utapambana kiasi gani, lakini hatuwezi tukabadilisha ukweli kwamba yule tayari ni mwanamke ambaye anatarajia kupata mtoto, na mahusiano feki siku zote hayawezi kaleta mtoto kidembe namna hiyo. Na Huajon akaenda kumtembelea moja kwa moja bidada Brown akiwa ameshika mishale mingi sana katika begi lake. Alafu Huajon akamuuliza malikia kwamba hivi una ujasiri? Bidada akasema nina ujasiri wa kutosha. Basi akampatia zawadi ya upinde na mishale na akasema kwamba kwa sababu una maadui wengi basi utaitumia hii kwa sababu vita yako ambayo inakuja mbele ilikuwa ni kubwa sana. Huu ulikuwa ni ujumbe tu. Na bidada Huajon alipotoka hapo moja kwa moja akamfuata mfalme na akamwambia kwamba anahitaji kuondoka katika nchi yako. Bidada akawa ameambiwa kwamba bakia bana, kwani shida nini? Lakini bidada akasema siwezi nikabakia hapa kuwashuhudia wawili nyie mkipendana. Mfalme alijisikia vibaya sana. Bidada Wajon akageuka akawa anaaga. Sasa walinzi wa mfalme wakawa wanashangaa, ina maana unaondoka kwamba umekata tamaa kwenye penzi lako kwa mfalme pamoja na bidada Brown? Lakini Wajon akasema kwamba hayo ni maamuzi ya kwake yeye mwenyewe kutokea moyoni, ameamua kuliacha penzi hilo liweze kustawi. Mfalme nyakati za usiku alifanya mazoezi kwa hasira. Ni kweli alikuwa anampenda bidada Wajon kipindi cha zamani, amejikuta tu mwenyewe anampenda sasa hivi bidada Brown na hayuko tayari kumpoteza. Sasa wakati anaendelea kufanya mazoezi, ghafla tu mwamba Brian akawa ameingia, akahitaji kufanya challenge kidogo na mfalme. Basi wakawa wanafanya challenge. Aisee, waligongana mikono ya maana sana. Lakini pia kuna uvumi mwingine ukawa umeweza kutokea kwamba eti yule mtoto wa Dada Brown sio mtoto wa mfalme bali ni mtoto wa mwamba Bayonyang. Uvumi ulipoweza kutapakaa sana, basi wakawa wanamshawishi Bayonyang kwamba aende akamwambia bidada Brown watoroke katika ikulu kwa sababu yule ni mke wake na ana mtoto wake. Sasa mwamba akasema anapataje mtoto na mtu ambaye sijai kulala naye hata siku moja? Na mwamba akasema mimi siko tayari kufanya jambo hilo jamani, naombeni muwe mnafikiria kwa umakini. Mimi sijai kulala na huyo mtu, sasa hivi mnasambaza uvumi eti kana kwamba yule ni mtoto wangu, inakuwaje hiyo? Alafu Byongyang alichokifanya alipoondoka tu pale, akaenda moja kwa moja kwa mfalme akiwa amemshikia upanga na akaanza kumwambia kwamba watu wengi sana wamejipanga kuhakikisha kwamba wanayateketeza maisha ya bidada Brown, lakini mimi niko hapa kuhakikisha kwamba nakwenda kumlinda, wala mfalme usiwe na hofu kabisa. Mfalme akasema ulinzi wangu pekee unatosha kumlinda kabisa bidada Brown, wala usiwe na hofu wala usijali sana juu yake, kwa sababu yule ni mama wa mtoto wangu. Basi mfalme akaanza kushinda na bidada kila wakati. Hasa nadhani nini ambacho kitakwenda kujiri? Tukutane katika episodi ya 16 recap yetu ambayo itakwenda kutupa majibu ya